Ambacho kwamba kinawafanya ndege hawa wasidondoke na wala wasianguke? Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna mwingine anayewazuia ndege hawa wasidondoke wakaanguka ardhini illa arrahman, ambaye arrahman ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Innahu bikulli shay'in basir, hakika yake yeye kwa kila kitu ni muonaji. Kwa hiyo Ethiopian Airline ET 302 imetoka katika uwanja wa kimataifa wa Addis Ababa majira ya saa 2 Jumapili iliyopita. Imepanda ndege hii, dakika 6 tu za mwanzo imedondoka chini. Hivi ni kuwa Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake hakuiweza kuizuia ndege hii? La hasha wakalla. Sio eti Mwenyezi Mungu hakuweza kuzuia ndege hii, bali ndege hii imedondoka kwa makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ishaandikwa, ishaandikika na wakati wake umefika. Kifo ni ajali, lakini sio kila ajali huwa kifo. Allah Subhanahu ndani ya Qur'an anasema, wa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, pindi inapofika ajali yao, ajali yao, ajali bimaana almaut, kifo, basi haichelewi saa wala dakika wala sekunde, na wala haitangulii saa wala dakika wala sekunde, muda ule ule ambao ajali yake imeandikwa, kama namna Mwenyezi Mungu Subhana anavyotuelezea wazi ndani ya Qur'an pale anaposema, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Haufiki msiba wowote, haufiki msiba wowote katika ardhi hii wala katika nafsi zenu, ila kitambo ulikuwa tayari ushaandikwa. Ahbabi alkiram, ndege nyingi zinapepea angani, kila dakika ndege ipo angani ulimwengu mzima. Zipo mamia ya ndege ulimwengu mzima zinakwenda pande moja hadi pande nyingine. Vipi ndege hii pekee ndiyo idondoke isiwe ndege nyinginezo? Kwa sababu tayari ilikuwa ishaandikwa hatima ya ndege hii na waabiri wa ndege hii itadondoka masaa ya saa 2 asubuhi Jumapili kutoka Addis Ababa kuelekea Nairobi. Kipi tufanye sisi Waislamu? Kipi tufanye sisi Waislamu? Ni mtihani mzito sana huu ambao Mwenyezi Mungu atatuonja. Hakika hii mitihani iliyowaonja ndugu zetu hawa kiimani mepesi. Ndege inapanda dakika 6 tu hewani inadondoka chini na kulipukilia mbali. Hata kuona wapendwa wao, kupokea wapendwa wao vimeshindikana. Kwa namna gani dhurubu ulivyowapata hawa hadi wasiweze kutambulika kiuso na kimili. Ni mtihani mzito sana ahbabi kiram. Kufa kupo, lakini mimi nawe kama wanyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana hatuna lingine ila kuomba usahali katika hatima ya kuondoka kwetu ulimwenguni. Walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirina. Qadhaa tayari ishahukumika hii mitihani itatufika sisi walimwengu, mitihani tajiri kwa sisi Waislamu: hofu, njaa, mali kupungua na kupotea, nafsi kudhoofika na kufa. Kwa bashiri sabirina. Lakini Mwenyezi Mungu Subhana Mbele ya aya anasema ni wapatie bishara njema watakaosubiri. Waman humu sabiruna, kina nani hao watakaosubiri? Alladhina, wale ambao kwamba idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo peke yake, peke yake hapo ndiyo faraja yangu mimi na yako wewe kwa kuondokewa na wapenda wetu. Hapo pekee ndiyo saali yangu mimi na yako wewe kuwapoteza ndugu zetu, jamaa zetu, wana wetu, wajomba zetu, maanti zetu, ndugu zetu, Wakenya wenzetu, walimwengu wenzetu. Subra peke yake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika yetu sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutaregea. Mimi nawe hatujui lini tutaregea kwa Mwenyezi Mungu Subhana, na ni sampuli gani mimi na wewe ndio itakuwa sababu ya kuregea kwa Mwenyezi Mungu Subhana. La nadhiri.